Na Mungu unayemwabudu na kumtumikia, huo ndio mwanzo wa Mungu kuja kwako kutenda muujiza kwa jina la Yesu. Lazima uwe na uhakika na Mungu unayemwabudu na kumtumikia, na unapokuwa na hiyo imani, huo ndio mwanzo wa Mungu kuja kwako kutenda muujiza kwa jina la Yesu. Uwe na uhakika kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu afanyagi kazi na watu ambao hawana uhakika na Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Ningetarajia kusikia amina kubwa. Nasema unataka kumwona Mungu akifanya maajabu? Ondoa mashaka kuanzia leo kwa jina la Yesu. Ondoa mashaka kwa jina la Yesu aliye hai. Ili Mungu athibitike kwa mtu, lazima huyo mtu awe na uhakika na huyo Mungu. Ndio maana Shadraka na Abednego na Meshaki wakamwambia yule mfalme Nebukadneza, Mungu tunayemwabudu, Mungu tunayemtumikia, walikuwa na uhakika na Mungu wao. Walikuwa na nini? Mpaka wanamwambia yule Nebukadneza pasipo kuogopa ule moto, walikuwa na uhakika na nguvu za Mungu na uwezo wa Mungu alionao. Wakasema maneno ya kwa ujasiri, Mungu tunayemwabudu, Mungu ni wa uhakika, Mungu tunayemtumikia, huyu Mungu ana uwezo mkubwa, uwezo wake haufananishi na huo moto. Ina maana ndivyo walivyokuwa wanasema, uwezo wako mfalme wa moto wako hauwezi kufananishwa na uwezo wa nani? Shida yako, ukubwa wa shida yako ulionayo, hiyo shida haiwezi kufananishwa na uwezo wa Mungu. Usiniulize Mungu mbona hajatenda. Anatenda, ni wewe hujajua.